Kama utakuwa unakumbuka vizuri, miezi michache iliyopita mshambuliaji wa kimataifa wa Kongo Fiston Kalala Mayele alitambulishwa kujiunga rasmi na klabu ya Pyramid FC ya nchini Misri. Mayele ameondoka baada ya kucheza misimu miwili kwa mafanikio makubwa Tanzania. Msimu wake wa kwanza, ikumbuke kuwa alimaliza nafasi ya pili kwa wanaowania ufungaji bora wa kiatu cha dhahabu cha ligi kuu. Lakini msimu wake wa pili akafanikiwa kuibuka mfungaji bora wa ligi kuu kuwa na magoli 17 sawa na Saido Ntibazonkiza wa Simba Sports. Lakini leo hii hayupo tena Yanga, lakini kipenzi cha mashabiki wengi wa Yanga la sasa hivi yupo katika klabu ya Pyramid. Haya hapa ni mazoezi yake ya kwanza toka ajiunge na Pyramid, na hivi ndivyo ambavyo mapokezi yaliyofanywa na wachezaji wenzake wakati wakitambulishwa na wachezaji wengine wapya wa Pyramid. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepata heshima kubwa sana kucheza Yanga, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji waliocheza katika ligi kuu soka Tanzania bara kwa mafanikio, kwa sababu ni wachezaji ambao wamekuwa na consistency katika wachezaji wanaofunga magoli mengi. Sasa hivi ni mfungaji bora wa michuano ya CAF Confederation Cup katika msimu uliomalizika, lakini ni mfungaji bora wa ligi kuu, lakini pia ni mfungaji bora wa Yanga wa ndani. Hapa na TV Sports Update, mimi ndo Ramadhani Juma, mwana producer wangu ni Edwin TZA. Usiache kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com. Pia usisahau kutembelea Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat, TikTok, Thread kwa jina moja tu la Millard Ayo.